Wa ligi ya TIBOCHE Cup ambaye ni diwani wa kata ya Nyanungu. Hii ni fursa kwa vijana ili kujenga mahusiano, urafiki na kudumisha mahusiano. Kwa hiyo niwaombe wale mtakaoshiriki, hasa vijana wetu, mwe na nidhamu, muheshimiane, msiumizane bure, maana kesho na kesho kutwa tuna ligi nyingine. Unaelewana jamani? Kesho na kesho kutwa tuna ligi nyingine. Kwa hiyo mlindane nyie wenyewe kwa wenyewe, mcheze vizuri, msikanyagane, muheshimiane. Kwa hiyo niwaombe na mashabiki wetu tuwe na heshima. Wameweka kamba kwa ajili ya usalama wa uwanja, kwa hiyo msiingie uwanjani. Unaelewana jamani? Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe diwani aweze kuzungumza matatu mane na kumkaribisha mheshimiwa mbunge. Diwani, karibu.
Za jioni. Michezo michezo hoi. Mheshimiwa mbunge na mgeni wetu ambaye unaenda kutuzindulia ligi yetu ya TIBOCHE Cup. TIBOCHE Cup tumeamua kuianzisha kwa ajili ya kushikamanisha vijana wetu, kata yetu, lakini pia na kutengeneza mahusiano mema. Ndugu zangu, mwaka jana mtakumbuka tulikuwa na maandalizi ya ligi ambayo tulitaka kupata na timu ya kata, lakini kwa bahati mbaya tulicheza ile ligi tukamaliza, yakawa imejitokeza shida kubwa, tukairisha ile ligi ambayo ilipaswa kuchezwa kijimbo. Lakini naamini mwendelezo huu ambao sasa sisi kama Nyanungu tumeanza nao, tunaenda kutengeneza timu nzuri ya kata yetu ya Nyanungu, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mahusiano mazuri katika ligi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilijitahidi nikatafuta vifaa, nikatafuta jezi kwa kila timu, nikatafuta na mipira kwa kila timu. Tulikusudia kuwa na ligi ya aina mbili, kuwa na ligi ya watoto wadogo kwa maana ya shule za msingi zetu zote zilizo kwenye kata ya Nyanungu, lakini kuwa na ligi ya vijiji vyetu na vijiji jirani na wenzetu hapa Kenya. Lakini tukasema sasa tuanze na ligi ya kata, ambayo ndani ya ligi ya kata hii itatengeneza vijana wetu, ikawa na timu imara ambayo inaweza kushindana na kata zingine na nchi jirani ya kwetu ya Kenya. Na katika maandalizi haya tarehe 5 tuligawa vifaa kwa timu zote, na naamini kwamba katika mkutano ule wachezaji walihudhuria, viongozi wa timu walihudhuria, kwa maana ya makocha, wenye viti, makamu wenye viti na wachezaji wenyewe. Siku ile tuliasa sana kwamba ligi hii hatuanzishi kwa kwenda kupigana, tunaanzisha kwa kwenda kutengeneza mahusiano. Chonde chonde, mimi kwenu ombi nalo nataka kuwaomba hapa ni kwamba ligi hii iende ikatujenge, ikatuimarishe, tuwe kitu kimoja kama kata, lakini kaondoe aina zozote za ubaguzi, aidha ni wa itikadi, lugha zetu tunazoweza kuzungumza, kanda tunazotokea na aina zozote zile za ubaguzi, ikatuimarishe, ikatufanye wamoja, lakini zaidi ikatengeneze mahusiano. Tukikutana watu wa Nyamombara, watu wa Kegonga, watu wa Nyandage, watu wa Mangucha, tuonane sisi ni watu wamoja. Ndugu zangu, muda sio rafiki na watu wako kule wanahitaji kuona soka letu, na waaseni sana. Zawadi kama tulivyoambiana, kwa mshindi wa kwanza Mpaka mshindi wa nne atapata zawadi. Mshindi wa kwanza tulitangaza atapata ng'ombe na zawadi nyingine. Mshindi wa pili tulitangaza hapa tutaona namna tutakavyoboresha, atapata mbuzi na aina zingine. Mshindi wa pili, wa tatu vivyo hivyo, na mshindi wa nne vivyo hivyo. Lakini pia tutakuwa na washindi wa makundi: golikipa bora, mchezaji bora, golikipa bora, mchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu na timu yenye nidhamu. Lakini pia tutakuwa na kocha bora. Kwa ndugu zangu, hizi zawadi zitatolewa kwa makundi. Sasa bila kupoteza muda, naomba wakati huo nitamkaribisha mgeni, atatusaidia pia kutoa zawadi. Leo wakati tunazindua hapa, tumezindua na michezo kama mitatu, Mheshimiwa Mbunge. Tumezindua na michezo ya watoto wadogo wasichana football, watapata zawadi mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lakini pia tulikuwa na mchezo ya football, mpira wa miguu kwa wavulana, watapata zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini hapa tulikuwa na kimbiza kuku, tayari wao wameisha jinyakulia tayari kombe lao wamekaa nalo, wana kuku wao. Mheshimiwa Mbunge, na baada ya kusema hayo, kuna mtoto mmoja nilimuona kwenye timu moja, japo sijamkalili jina lake, mwalimu nadhani atanisaidia, naye pia nitampa hongera kwa kucheza vizuri. Kuna mtoto mdogo alikuwa anapiga chenga mpaka watu wanapoteana. Basi mwalimu ameniambia naye yuko hapa, basi yeye nitampa zawadi yake yeye peke yake, sababu alipiga watu wazima pale chenga, kwa kweli ikavutia. Na waidini wanafunzi wa shule za msingi, kati ya mwezi wa 11 ama wa 12 tuna ligi yetu peke yetu ambayo hatuchangamani wa shule zote za msingi, kwa maana ya michezo ya kukimbia, netball, football na ikiwezekana pia na kukimbiza kuku kama tulivyokimbiza leo.
Safiri leo kuelekea Dodoma, tunaanza Jumatatu vikao vya Bunge. Lakini kwa kuwa nilikuwa naangalia kwenye mitandao namna ambavyo unahamasisha michezo na umetafuta wadau mbalimbali, na mimi nilikuwepo mpaka jana nilikuwa na mkutano kule Kiole kwenye kata ya Rubijoni, nikasema kwa kweli nitakuwa sijakutendea haki na watu wa Nyanungu bila kufika niwasalimie, au nimekosea? Kwa kasema nije niwasalimie, niseme kile ambacho naweza kusema, lakini na mimi niongezee tu kwamba nawatakieni kila la heri. Huko nyuma tulikuwa na timu nzuri sana kwenye ukanda wetu huu, karibu kwenye michezo yote, iwe football, netball na riadha. Na nakumbuka wakati hata Kangaliani Kiunga Nyanungu kikutana, ilikuwa uwanja unatimuka vumbi, kwa wale ambao walikuwa hapo kipindi kile, Kibiro, unakumbuka?
Nakumbuka sana.
Kwa michezo hii pia inasaidia kuibua vipaji. Juzi tulikuwa tunaangalia mpira wa Simba na watu wa Singida, lakini niliona kuna kijana mmoja anaitwa Hamisi Yusufu amesajiliwa katika timu ya Simba, lakini yule kijana ametokea Sirari. Kwa hiyo maana yake wale ambao ni wanamichezo, mnavyojipanga hapa, bado fursa zipo. Kama tunaweza kutoa kijana alikuwa anacheza tu pale uwanja wa tarafa Sirari, anavuka upande wa Kenya, anacheza tu, alianza na mpira wa makaratasi, akaanza huu kikubwa. Leo tunapozungumza ni mchezaji wa timu ya Simba na anapokea mshahara, na akiwa anapata likizo anaenda kucheza na wenzake kwa simulia hali ilivyo. Kwa na nyie pia michezo siku hizi ni fursa muhimu sana. Michezo ni afya, michezo pia ni uchumi, michezo ni ajira. Kwa hiyo wale ambao wanasoma na wale ambao hawasomi, wale wanaosoma unaweza ukaenda na vyote viwili. Unaweza ukapambana kwenye masomo, huenda Mungu hajakuandikia huko, ukajikuta unapitia kwenye michezo na unapata fursa na unasonga mbele. Lakini pia hapo mnapocheza watu watakuja kutazama pia, ili kombe limetangazwa sana, watakuja kutazama. Kuna timu za ligi ya kata, Itakuwa na Waitara Cup kwa ngazi ya jimbo, tutakuwa pia na michezo ya kiwilaya, kuna michezo ya kimkoa. Unaweza ukashangaa ukaanzia hapo TIBOCHE Cup ukajikuta unaibuka siku nyingine uko sehemu nyingine tu, inawezekana. Wito wangu ni kwamba ni muhimu sana mkacheza mkajua kwamba hii michezo ni furaha na nidhamu ni muhimu, na msianze kuumizana au kujengeana chuki. Kumekuwa na mchezo mkipanga timu leo mnacheza hapa Mangucha, wale washabiki wanawapampu, wanapaniana. Unaweza kukuta vijana wa eneo moja mnaanza kugombana pasipo sababu, au umeenda Kegongo mnagombana. Msifanye hivyo. Huu mchezo unahitaji nguvu, sio mchezo unahitaji hasira, ni ufundi tu. Kwa mimi sitakuwepo, naelekea Dodoma bungeni kuwawakilisha, lakini nawatakieni kila la heri. Matarajio ni kwamba mchezo utaenda vizuri. Nilikuwa nauliza Mheshimiwa Diwani, anasema inawezekana kwenye tarehe 27 kukawa na fainali. Sasa Mheshimiwa Diwani alinishirikisha jambo hili na mimi nimekuja hapa kushuhudia kwa siku ya kwanza tarehe 12 kama miongoni mwa wanajimbo na wanakata hii ya Nyanungu na kiongozi wenu wa jimbo msemaji. Sasa yeye amesema mchezaji wa kwanza, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe, sio? Mimi naongezea pale 300,000 kwa mshindi wa kwanza atakayepatikana. Alafu yule mshindi wa pili amesema mbuzi wawili, mimi naongezea 200,000. Alafu mshindi wa tatu naongezea laki. Na mshindi wa nne naongeza laki. Jumla shilingi ngapi hiyo? Laki ngapi hizo?
700,000 mra.
Nimesema 300,000, 200,000, 100,000 moja.
200,000, moja moja.
Ngapi hizo? Kwa hivyo Mheshimiwa Tiboche, kwenye shughuli hiyo tarehe 27 fedha yangu hiyo utakuwa nakabidhi, unatuma salamu za Mheshimiwa mbunge amekuunga mkono. Hapo vipi? Sijajua kama mpira ule kiwango kiasi hicho, lakini huu mpira ulitumika, wanasema ni official ball of the Tanzania Premier League. Huu hapo. Kwa kama itawapendeza, huu mtautumia siku ya finali, kwa sababu naamini kwamba ni mpira wenye kiwango, na baada hapo utabaki kwenye timu ya kata, mtakuwa mnautumia wakati mwingine. Nashukuru sana. Naomba nimkabidhi Mheshimiwa Diwani.
Basi mwenyekiti.
Kuna wetu wa finali.
Kwa fainali.
Asante sana mheshimiwa.
Basi mwenyekiti, kama Mheshimiwa mbunge, kama ikupendeza, tunaomba.
Kwa nawashukuru sana, niwatakie tu kila la heri. Mimi sitakuwepo, lakini sema mawili tu, Mheshimiwa Diwani. Moja ni kwamba hakuna jambo ambalo hapa halifahamiki. Tunajua tuna mgogoro wa hifadhi hapa. Nacho waomba wananchi wa kata hii na maeneo ya jirani muwe watulivu. Hili jambo linafanywa kazi na serikali. Waziri wa Maliasili aliahidi kuja, hajaja. Waziri mkuu hajaja. Hizo stori zingine zote naomba mwachane nazo. Nataka nirudie, lile jambo mliache. Ndio maana watu wanalima pesa, ndio? Si watu wamelima? Sio kwamba watu waoni, sio kwamba serikali haioni. Pale kuna vipimo, kuna satellite. Haya maneno mengine yaliyozungumzwa hayo ni ya kwao. Sisi tuna utaratibu kushughulikia mgogoro. Ndio maana watu wamelima, tumeshaongea na viongozi, alikuja makamu mwenyekiti Kilala, nilimueleza tunalifanyia kazi. Vile vigingi msiving'oe. Yeye limeni kama kawaida katika eneo lile. Kama kutakuwa na maelekezo mengine mtapata, na sisi tunafuatilia kwa karibu sana. Hilo ni la kwanza. La pili, hapo Mheshimiwa Diwani ameanzisha kombe kwa gharama kubwa sana. Tunazo kata 26. Na mimi nimekuja hapa makusudi kwa sababu ni madiwani wachache sana wamejipanga, wakatafuta wadau, wakajinyima, wakaanzisha makombe ya mpira ili vijana hao wafanye michezo katika kata zao. Mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Diwani. Kuna mimi nimekuja kwa sababu nimekuja kumtia moyo kwamba kupitia hiki ambacho Mheshimiwa Tiboche amefanya na wengine waige na wafanye. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa naomba mumpe heshima, muendelee kumuunga mkono, tunawasiliana kwa ukaribu na kwenye kata hii, diwani wa kata hii kuanzia 2025 ni Tiboche nani? Richard. Hakuna mjadala mwingine. Kama kuna mazungumzo ni kipindi hicho. Kwa nyie mkiwa na changamoto katika kata hii ya Nyanungu, msemaji wenu wa kisheria na kitaratibu kwa mujibu wa sheria zetu ni Mheshimiwa Tiboche. Nendeni kwake, kama yeye atakuwa amekwama mahali, tunawasiliana, mbunge ni mimi, tutawasiliana.
Mengine tuzungumza wakati ukifika. Lakini nataka niwahakikishie hii kazi mlio tupo tutaendelea kuifanya sana. Akimaliza ya kwake nitakuja na Waitara Cup. Sasa wale ambao watafanya vizuri maana yake itakuwa sehemu ya mazoezi. Na mnajua zawadi ya mbunge itakuwa nono kidogo, sio? Itakuwa kama ya diwani. Itakuwa nono kidogo na itakuwa na macho mengi. Kwa hiyo mjipange vizuri. Lakini mmefanya jambo jema sana. Sisi hapa tuna mkataba na nyinyi kwa muda wa miaka 5 kupitia Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kazi yetu itafanyika vizuri sana. Ndio maana nilikuwa napita pale kuna magreda, makaravati yanatengenezwa huko nyuma. Wakati wao mida kama hii hapo mlikuwa mnapita kweli? Nyamwambara hapo mna shule mpya milioni 500 zimewekwa hapo. Mwezi wa 10 tunaanza kujenga sekondari hapo ambayo itagharimu milioni 600 Nyandage pale kwenye uwanja ule. Hii ya kwetu hapa Nyanungu sekondari tumeshaweka mabweni, weka mambo sawa, vitanda na kila kitu. Itakuwa high school. Kwa hapa kutakucha. Tuko pamoja? Tukifika wakati huo kama kuna mjadala tutazungumza. Lakini diwani yuko bado sana, hana mpango kuachia udiwani, na mbunge bado nipo sana, watafuta kazi ya kufanya. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana. Nipo tayari kukabidhi zawadi.
Mimi kwa jina naitwa Masambe Petro Mara, ni captain wa timu ya Mangucha. Na tunashukuru sana diwani kwa kutukusanisha tukashiriki kucheza huu mchezo. Na tunashukuru sana kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi magoli 2, pointi 3 muhimu. Tunashukuru sana.
Nini hasa siri ya mafanikio na unawaahidi nini mashabiki?
Mashabiki si, yani sisi tuwe tuna moyo. Tukiwa na moyo tunaweza tukafika mbali. Tukijituma kama siku ya leo umeona tumejituma, tumepata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo hata mashabiki wetu tunawapa morali wa kutupa support ya kuweza kusonga mbele, tukaweza kufanikiwa na kuchukua kombe hili.
Tumeona mmepata ushindi wa goli 2-0. Unadhani ni nyie ni bora zaidi kuliko wapinzani wenu?
Amna, ni mfano wa kocha. Kocha alipoona kwamba katikati pale tumezidiwa, ndio maana akafanya mabadiliko, akafanya sub. Jamaa alikuwa anacheza namba 7 akashuka namba 8. Ndio maana wale watu tukawakamata.
Kwa jina naitwa Mataro Petro Maro, ni kocha wa timu ya Kegonga. Asante sana, nashukuru mchezo umeisha salama, ila ndo hali ya mchezo maana wapinzani tumeweza kufanya makosa hapo, wametumia chanzi, wametufunga, ila tunaomba tutajiandaa kwa game nyingine. Tunashukuru tu kwa hilo.
Kwa jina naitwa Nyagana Mwita Malwa. Mimi ni kocha wa timu ya Mangucha. Sasa basi tunashukuru ligi ya diwani tumeshiriki, tumepata magoli mawili ya ushindi. Tunadhani huo ni mwongozo mzuri wa mwanzo wa ligi. Hapo inawezekana tukawa hata Mungu atusaidie tunapata magoli. Tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata.